Of pesa ama?
Mokoro.
Naweza nikasema public events kama ni corporate na corporate ambazo ni kubwa, unalipwa poa. Ikikuja private, I remember Kai akiwa 2 months old. Hata ni story nilikuwa nasema last week. Kai akiwa 2 months old, tulipata simu, kulikuwa na private event in Congo. Just, yani watu tu matajiri fulani unaenda kuwaimbia, and it was good money. Unajua ni wadosi wana pesa, it was good money. Mtoto wangu uko 2 months. So nikampigia mamangu nikamuuliza, ni poa nikiacha mtoto niende Congo kwa sababu siwezi peleka mtoto mdogo to a whole new country? Mangu ni watoto wanaachwa na wiki moja. Kama wewe unajua unalipwa vizuri and mi niko, baba Kai yupo, tuna nani, hiyo time tulikuwa mpaka na nurse, so like kuna community, alafu nilikuwa na pump maziwa.
Yeah.
So siku hizi, thank God to technology jamani.
Ulienda kapiga hiyo Kongo? Oh, ulienda?
Nikaenda 2 months,
Ah.
nikaenda nikapiga just two nights, alafu nikarudi.
Ehe. Yeah.
Ukarudi.
Yeah. So I think hizi private events zina pesa kwa sababu hakuna mabroka, hamsumbuani, yani mtu ni mtu apendi hataki publicity per se, so unapiga tu private event basi. Yeah.
Alright, nilikuwa naangalia baadhi ya wasanii haswa tu hapa nyumbani Kenya.
Yeah.
Na kiukweli wasanii wa kike ni wachache.
Yeah.
Hata najua mwenyewe unaliona hilo. Yaani utapata ni wale wale ni Nadia na wanye wawili watatu ambao tunajua.
Yes. Yes.
Shida iko wapi, Nadia? Wewe kama mtu ambaye umekuwa kwenye game, kama msanii wa kike.
Naamini I think ukiwa dem kukatizwa tamaa ni yani ni sana. First off, by the time unafika ulipwe the pay that you deserve kwa sababu ni mwanamke. Kwanza nakumbuka most of the time tukiitwa hata shows na Arrow, mtu anataka kutulipa, sinawalipa tu nyinyi wawili, sinaenda nyumba moja.
Oh, wanataka lipe kama msanii mmoja.
No. So most of the time huwa sipendi sana shows tukiwa na Arrow kwa sababu mtu ataichukulia, kwa sababu sio pesa inaenda kwa boma moja, so tuicombine tu. So most of the time nasema no, kuna brand. So yeah, kila mtu ana brand yake, alafu pia ufai kuishusha just because ati tuko kwenye nyumba moja.
Kila mtu ana brand yake.
So I think wasanii wa kike wanakatizwa sana nini inaitwaje, nakatwa tamaa sana, like mapema, and most of them maybe una give up, maybe una feel it's not, you just have to keep pushing. Kuna times yani unatoa nyimbo haziendi, imaanisha ati you stop, you keep, yani hii isipo work toa nyingine, isipo work nyingine, change strategies, jiite ka mkutano, badilisha ways, how can I make money from this?
Yeah.
So I think ni we should not give up. Wanawake yani na feel kwamba unafika mahali unasema maybe it's not for me.
Usikate tamaa.
Mimi hata nikiwa 70 mtaniona mnichoke, I'll be singing.
Kanadia kale kale.
Kanada Katende.
Ndio hiyo, hata mnikitukana mi nimeenda nimejifungua nimerudi. Nakumbuka after
Ushakutana mambo ya kutukana kwenye mtandao, ushakutana nayo sana.
sana body shaming, especially after nimejifungua, it was a lot. Niliitwa Batista, nilienda show Meru
Meru pale.
kavaa nguo fulani kasema natembea kama Batista. Oh my God. So lakini you don't respond. The best thing is acha na watu. Me, I know now but the same time after, acha nikwambie, and I think it's the reason why I enjoy my pregnancy sana. After I gave birth to Kai ndo nilipata my first licensing deal. My first license, yani licensing deals nakuwa ni pesa za maana kwa sababu those are six figure, hiyo ni licensing deals for that was the first time.
Yeah.
Na after 2 months time nimetoka Congo na nikapata corporate na jamani nimepitia. Nilikuwa naenda, nilikuwa na judge a certain show ya Tusker. Shout out to them. Wacha tu niwataje jamani, mtanisamehe.
Nasema come through heavy.
They came through.
Itabidi tu tuwataje.
Mtaniruhusu. Yani walinipa show ya duration kubwa, alafu nilikuwa siamini. Ndio nimejifungua, watu wana comments, oh, ukishazaa unapotea. Yani nashangaa kwani hizi deals zinatoka wapi? Kwa sababu I stayed true to my course, niliendelea ku record mziki, kutoa mziki.
Yeah.
Ndio Mwenyezi Mungu, but yani I don't listen to people. That's my secret. Me, I keep doing my thing. You will not find me Exchange online. That's not my thing.
Yeah. Na hapo kwa show.
Comment mbaya ushakutana nayo kidogo tu.
Ehe.
Tumalizane nayo comment. Comment mbaya ushakutana nayo kwenye mtandao. Yaani unasema of course umekuwa ukiwa troll na vitu kama hivyo, lakini ushakutana nayo akasema, "Ai, ama ni mjibu."
Mhm.
I think ni mtu akini body shame, for instance.
Mhm.
Ndo lakini nasema, I'm not going to stoop to your level. Yani level zile naenda siwezi stoop to your level, I'm sorry.
Tupiti. Kafiti.
Yani most of the time una kitu nakwambia ama ni mtu gani huyu, lakini you're like, no, it's not worth it.
Ehe.
You're not worth my time, my energy.
Yeah.
Tena nianze kujibizana na wewe hapo.
Mhm.
No, it's not worth it.
Mhm. Okay, nitaquote kitu ambacho ulisema kidogo tu.
Yeah. Yeah.
Ulisema, as an artist, I have to admit I kinda, or should I say low-key, hate video shoots.
Yeah. Yeah.
I am sorry guys, but the work and the stress that I guess that goes behind the scenes to achieve a good music ama video shoot is not a joke, especially with the location, weather and the changes, etc.
Yeah. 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 Yeah.
Video shooting kwako inakuangaje?
Yeah, mama.
For you to make this statement, but then ni refu sana, ni juu tu nimekatikia hapo mbele.
Umefupisha.
Yani yote nikwambie, kama kuna mtu ambaye anafanya content anataka kutengeneza pesa, afanye behind the scenes of music videos.
Nimefupisha tu yani. Mhm.
Hata yani
Mm.
Na
hata unaweza piga hiyo kamera uirushe huko kwa sababu ya stress. There's a lot that goes on behind the scenes.
Mhm.
Unaweza ukashoot video hiyo siku, maybe stylist alikwambia, ah, nguo ziko ready, ziko ready.
Mhm.
Ashiki simu.
Oh.
Na ni mtu maybe
Mshapanga kabisa director nini location.
Nimepunguza sauti.
hata, na si ati mtu atakwambia kwani unafanya kazi, na ni mtu maybe hata mmezoea kufanya kazi na yeye, lakini hamna.
Yeah. Yeah.
Afu unajua equipments ukifika level fulani they're very expensive.
Mhm.
Hizi cameras, ma Sony FX6, red cameras, yani they're very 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 expensive. So una hire kwa sababu red camera ni 1 point something ukinunua,
Yeah.
Ah.
so you'd rather just hire.
Mhm.
So woo, afu unalipa lights, locations,
Ni ngumu. Ehe. Yeah.
Na walipenda masaa.
vitu vingi, na unalipa na masaa. Ukipitisha ikifika by 6,
Mhm.
Kuna DC.
kama hujarudisha unaongeza na Kenyan time.
Na Kenyan time.
Wewe.
Hey.
Sometimes unaweka video ianze seme 8, inaanza tu sababu mbwembwe ni nyingi.
Ehe.
Unaenda location, stima imeblow, hamna lights.
Mhm.
Yeah.
Kabla mwanze kupata location yani it's stressful, very stressful.
Mambo ni mengi. Tuko naye Nadia ndani ya mjengo, tunamwita Mama Kijacho, Mama
Yeah.
Yeah.
Overdose, Mama nani Zuena.
Yes.
Mama Zuena.
Mama Overdose.
Lakini Zuena nimesikia kwa ngoma ya Diamond.
Unajua
Nimetamani ningemwona Zuena. Sijui mbona Wakenya wameita Zuena.
kwenye ujauzito watu wanakuwa ni mama waga anafanya mambo mengi.
Mhm.
Mimi nakumbuka time wangu,
Yeah.
Ehe.
mimi kwa napenda kila time anione kwa nyumba. Yaani kaije hivi, uko wapi?
Guy.
Nini? Nipigie mpaka maino tuanze kupiga. Kwani kila mtu wapi? Kwani siwezi kaa nje jamani? Kwani mimi nafanyaje? Wewe mwenzako unajua mwenzako unaona hali yake.
Yeah.
Mwenzako karibu na yeye.
Yeah.
Yako Nadia inakupelekaje?
Tuambie ukweli, funguka.
Acha niwaambie, the first 3 months, or should I say 4 months, nilikuwa hospitalized.
Ehe. Yeah.
Ni vile yani weki kila kitu kwa mtandao.
Pole.
Ah, pole.
Nilitapika, Mungu wangu. Nilitapika, nikatapika, nikatapika.
Mhm.
We nikasema ama I'm just not ready. Yani hapo unasema basi Mungu niue. Niue tu nichukue, because nilitapika.
Fikia hapo.
Yani nilitapika sana.
Serious. Yeah.
Mhm.
So hiyo ndio challenge number 2. Ikafika mahali yani I feel kama mtoto wangu anashuka ako chini, siwezi simama for long. Inabidi nilale ama hata kukaa chini siwezi. So mpaka nikaenda kwa daktari namuuliza ama mtoto wangu, akaniambia no, kuna watoto wanakaa tu vibaya. Yani anakaa tu anapenda kukaa chini.
Mhm. Mhm.
Anachosha.
Mhm.
But with time massage, nikaonyeshwa massage zingine unafanya mtoto anasonga.
Mhm.
Nikaonyeshwa pia secrets, kukunywa maji moto ndo ka dance kana kick sana.
Mhm. Mhm.
So hey, it's not been easy. Like yeah, the first 4 months.
Umesema 4 months na pregnancy na kuanga 9 months. Sasa tumebakisha 5 months.
No, siko 4 months.
Kama si juzi amesema wakati alikuwa 4 months.
Yeah,
Ehe.
Ndio
no, from
mambo hatuko mbali.
Ah, hatuko mbali.
sasa safari imebaki kidogo.
Yeah.
3 months.
Mambo
Sitasema lakini tuko karibu.
Au nikuulize hivi, sawa, tumedili sana, lakini hata tafanyaje na ndo issue tunaiona mbele yetu.
Na ndo hii.
Unajua wengi akishapata hivyo wanataka kwenda kupima wajue ni wa kike na wa kiume. Nyinyi wewe ukitaka
So far, hata marafiki zangu hawataki kusikia hiyo story. Anaambia, mi niende tu nipimwe niambiwe, hapana, tutaki, we ngoja kwanza sijajua. So kila mtu anasema hapana, ngoja. Haraka niambia sijui.
surprise.
Yani I think hii mimba imekuwa very, I'm very impatient right now.
But you're comfortable with any gender.
Kwa sababu hapo ndo wazazi wangu wanaanza kujipanga kununua nguo
Yeah.
Kipindi nimeenda China like 2 months ago, nilinunua nunua tu nguo zile unisex.
Oh.
Nikanunua tu vitu.
Rangi gani sana ununua?
Inaitwa nude. Kwa sababu lakini nimenunua tu dress.
Clemon.
Nimenunua tu dress just in case.
Just in case.
Yes, so nimesema kama si msichana I'll give my sister.
Tunapiga nyingine tena.
Yes, my sister-in-law.
Eti nyingine tena?
My sister-in-law, she's pregnant. So nimesema kama
Mbona unakata kwa nguvu hivyo?
Mbona unataka kuongelea story tunapiga
Kwani
ile kutapika mimi si mind.
ingine?
Yani napenda Ciara sana. Like I like that family nini. Yani ni hustle hivi vyote alafu sina mtu wa kukula pesa.
Wewe ungetamani kuona watoto wangapi?
Ingekuwa ni up to me, ningezaa hata wanne.
Wana uko sawa.
Kwani ni up to who?
Watoto.
Kwani ni up to who? Si ni maamuzi tuwe na
No, it's shida ni moja. Shida ni first trimester.
Gani?
I cannot go through that.
Aha.
peleka mbio.
No, that one I wish.
Eti anakupeleka mbio.
Na jina kupeleka mbio.
Nilikonda kama watu wanakumbuka the reason nilikuwa nimekonda, nimepost nimekonda. Pregnancy was killing me. Mimi mimba zangu nakonda, sikuli hata ukini kwanza sasa nyama sipendi, napenda maharagwe.
Mzee kuna bucha pale.
Na kuna butari oyole.
Sipendi nyama.
Tuko na Nadia ndani ya mjengo. Iko na kazi mpya amemshikisha Benso.
Yes.
Inaitwa Overdose. Nimecheki, mimi sikia audio. Video nimeona tayari ishaachiliwa.
Yes.
Kama hujacheki unaweza tazama pale kwenye YouTube, lakini pia vile vile DJ anakuwa anacheza pa exclusive. Yes, na mambo ni mengi tunaongea naye, tuko naye hapa tunapiga naye story. Amekwambia tayari atarajie EP, atakuja kutuambia EP ni vitu gani tutarajie pale na mambo mengine mengi. Kwa hivyo inabidi na stick kwenye show. Salute sana kwa kila mmoja ambaye anasikiza show popote pale ulipo.
Life ya sasa is all about.